Katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM ambayo ni 87.5 kule Lindi. Tunamshukuru Mungu ambaye amekupatia nafasi ya kuungana pamoja nasi katika ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ametupatia na ambao Mungu ametupa kibali cha kushiriki pamoja na wewe ujumbe huu ambao tuko nao. Mimi ambaye nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jamii na Maadili kwa siku ya leo, ninaitwa Faraja Masabu William, ni mshirika kutoka kanisa la EAGT Lumala lililoko katika wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, na nimekuwa nikifanya kazi ya kufundisha na kuhubiri neno la Mungu pale kanisani na kwenye maeneo mengine pia. Na katika siku ya leo imempendeza Mungu nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambao tutakuwa nao. Na kabla hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu na niombe, alafu tutaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kushiriki neno lako hili la uzima ambalo ni msaada kwa ajili ya watu wako uliowakusudia. Ninaamini ya kwamba uweza wako na nguvu zako umeziachilia ili kumsaidia yeyote ambaye atasikia ujumbe huu. Na asante kwa nguvu zako ambazo umeziachilia pia ili kuwafanya watu waweze kusogea, watenge muda wao kusikiliza na kuangalia ujumbe huu. Na mimi ninakusihi na kukuomba ya kwamba maneno haya yawe roho na yawe uzima na yawe njia na yawe kweli kwa kila mmoja atakayesikia. Baba Mungu, ninakushukuru nikiamini ya kwamba utatenda hayo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mfalme wetu. Amen. Nataka nisome andiko hili la utangulizi alafu tutaweza kuendelea na ujumbe wetu katika siku ya leo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema: Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Israeli wote, nao wakapiga hema huko Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Tunaona ya kwamba Sauli mfalme wa Israel alikutana na changamoto au shida ya vita kati ya Wafilisti na Israeli, ambayo Sauli alikuwa ni mfalme. Na alipoiona ile vita, Biblia inasema alipoyaona majeshi ya Wafilisti aliogopa sana na moyo ukatetemeka. Na kutetemeka kule kulimlazimisha kuingia kwenye maombi. Akamuuliza Bwana kwa habari ya ile vita. Neno linatuambia kwamba Mungu hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii, akitarajia kwamba Mungu angejibu maombi yake kwa njia ya ndoto, na Mungu hakumjibu. Alitarajia kwamba Mungu angemjibu maombi yake labda kwa kumtuma nabii fulani ili amwambie juu ya ile vita iliyoko mbele yake, lakini hakuna nabii aliyetumwa. Alitarajia pia Mungu amjibu labda kwa Urimu. Nilikuambia kipindi kilichopita, Urimu ni kifaa cha kikuhani ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali yaliyokuwa na utata katika jamii ya Israeli wakati ule. Kwa hiyo alitarajia ya kwamba kama Mungu hakumjibu yeye kwa ndoto, Mungu hakumtuma nabii, labda basi Mungu angemtuma hata kuhani. Lakini vyote hivyo havikuweza kufanyika. Maana yake ni kwamba Mungu alinyamaza. Kulikuwa kuna ukimya wa Mungu katika kipindi kile. Na nikakuambia, na ni jambo ambalo ninalirudia tena, ya kwamba huwa kuna wakati ambao Mungu kwa sababu zake mwenyewe huwa anaamua kunyamaza. Na kwenye somo hili tumeangalia sababu kadhaa za kwa nini Mungu ananyamaza. Nisingependa kukupeleka huko kwa sababu ni somo ambalo tuliliangalia kipindi kilichopita. Lakini kuna vitu ambavyo nataka nikupatie kabla ya kuingia kwenye ujumbe nilionao leo, kwenye kipengele nilichonacho leo.
Jambo ambalo nataka nikupatie, nataka nikukumbushe tena tafsiri za ukimya wa Mungu. Tunaposema Mungu kunyamaza maana yake nini? Ziko tafsiri nyingi, lakini tatu za kimatumizi ambazo ningependa nizirudie ni kwamba tafsiri ya kwanza ya ukimya wa Mungu ni pale ambapo hakuna kabisa sauti ya Mungu, hakuna kabisa majibu ya yale ambayo watu wanayaombea. Mtu anamuomba Mungu juu ya hitaji alilonalo na shida alionayo, na Mungu ananyamaza. Hata akisikiliza mahubiri hapati majibu ya kinachomsumbua. Hapo huo tunauita ni ukimya wa Mungu. Lakini ukimya mwingine wa Mungu ni ile hali ambayo yanakosekana matendo makuu ya Mungu, hayapo kabisa. Yaani yanakuwepo matatizo, lakini ni kama vile matatizo yanakuwa yana nguvu kuliko Mungu. Hiyo ni tafsiri ya pili ya ukimya wa Mungu. Na tafsiri ya tatu ya ukimya wa Mungu ni pale ambapo Mungu anajibu, lakini anajibu tofauti na matarajio ya mtu. Kama anavyosema Ayubu, anasema pale nilipotarajia mema yalikuja mabaya, na pale nilipotarajia mwanga lilikuja giza. Maana yake ni kwamba unatarajia kwamba ukiomba Mungu atafanya jambo hili, lakini kinachofanyika ni kinyume. Hizo ni tafsiri tatu ambazo nimeona nikukumbushe tena ili uweze kujua uhalisia wa ukimya wa Mungu ni nini. Zinaweza zikawepo tafsiri nyingine wala usipate shida, lakini kwa mujibu wa somo ambalo ninakwenda nalo nimeona ni vyema nikukumbushe kwa habari ya hizo tafsiri tatu za ukimya wa Mungu, zitakusaidia kuweza kuelewa habari ya ukimya wa Mungu. Sasa leo nataka tuangalie ni nini kifanyike unapoona ya kwamba Mungu amekunyamazia. Kumbuka jambo hili nataka nilirudie tena ya kwamba sio maombi yangu kwamba Mungu akunyamazie, lakini katika ujumbe nilionao ninataka nikuhimize tena na nikutie moyo kwa mara nyingine ya kwamba kuna mambo ya kufanya unapoona kwamba Mungu amenyamaza. Pamoja na kwamba sikuombei kwamba Mungu akunyamazie, lakini nakuhakikishia kwamba kuna wakati Mungu huwa ananyamaza. Sababu ni nyingi pamoja na hizo ambazo nimekuambia, lakini huwa kuna wakati ambao Mungu amenyamaza. Shida sio Mungu kunyamaza. Shida ni kwamba unafanya nini Mungu anapokuwa kimya? Unafanya nini kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu? Yale unayoyafanya ndio ambayo Mungu anaweza akayatumia kukusaidia, kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na nataka leo nikupatie mambo kadhaa, nadhani yatakuwa kama mambo matatu au manne katika siku ya leo, ambayo yatakusaidia, yatakuweka kwenye mazingira mazuri. Unapoona Mungu amenyamaza, utajua ni kitu gani cha kufanya. Na jambo la kwanza ambalo nataka nianze nalo, unapogundua ya kwamba kwenye maisha yako unapitia kipindi ambacho kuna ukimya, unapita kwenye kipindi ambacho unafanya maombi na Mungu amekunyamazia, jambo la kwanza ambalo ninapendekeza na ninalishauri ulifanye kwa haraka ni hili, ni kwamba fanya maombi ya toba kila mara unapohimizwa ndani yako kufanya hivyo. Fanya maombi ya toba kila mara unapohimizwa ndani yako kufanya hivyo. Maanake ni hii, unapitia kwenye hali ya ukimya, unapitia kwenye hali ambayo unaona kwamba Mungu amekunyamazia, lakini kila unapotaka kuomba au kila unapotafakari juu ya hali ambayo inakusumbua, unaona ndani yako unakuja mzigo wa kutaka kuomba maombi ya toba. Sasa mara nyingi watu wengi waga ikitokea hali hiyo, huwa anaanza kujiuliza, kwani nina dhambi gani? Nimekosea nini? Kitu gani kimetokea? Mbona mimi niko sawa? Mbona hali yangu iko vizuri tu? Mbona sijakosana na Mungu? Sijazini, sijaiba, sio mlevi, sina hili. Anajiangalia kwenye mazingira ya dhambi ambayo huwa tunapima. Lakini kama ndani yako Roho Mtakatifu anakuhimiza kufanya maombi ya toba, ninakusihi na ninakuhimiza ya kwamba usiache kufanya hayo. Na naomba tusome kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 21. Kitabu cha nabii Yeremia sura 22 ule mstari wa 21, kuna jambo ambalo natamani tujifunze pale. Neno la Mungu linasema hivi: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu.
Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anasema na mtu fulani. Anamwambia, wakati wa kufanikiwa kwako mimi nilikuwa ninataka kusema na wewe, lakini kwa kuwa ulikuwa ni wakati wa kufanikiwa haukusikia, ukaacha kuitii sauti ya Mungu. Na mazingira hayo yanaweza yakasababisha pia Mungu kunyamaza. Kumbuka kwenye sababu tulizoziangalia, tuliangalia mojawapo ya sababu ya Mungu kunyamazia ni kwa sababu ya kuto kuitii sauti ya Mungu. Na huyu ni mtu ambaye anaambiwa ya kwamba nilitamani kusema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini haukutaka. Aha, kumbe wakati wa mafanikio watu wengi sana huwa wanashindwa kuisikia sauti ya Mungu, huwa hawataki kumsikia Mungu. Ndio yale unakuta ya kwamba mtu mwanzoni hali yake labda ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya, akaombewa, akamwamini Mungu, Mungu akamsaidia, akafungua milango. Mtu ambaye alikuwa na juhudi ya kuja ibadani hana tena juhudi ya kuingia kwenye ibada. Kisa ni nini? Ni wakati wa mafanikio. Dada wa watu kabla ya kuolewa alikuwa na juhudi ya ibada na nini, Mungu amemsaidia, amempa mume, amempa na watoto, juhudi za ibadani zinapungua. Mungu anasema hivi, nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako na haukutaka kusikia. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna wakati ulikuwa umefanikiwa na sasa unaona kwamba mafanikio hayapo, unapoliitia jina la Bwana unaona ya kwamba Mungu amenyamaza. Na katika kunyamaza huko unaona kabisa Roho Mtakatifu anakuhimiza kufanya maombi ya toba. Usiwe mgumu. Tatizo letu ni kwamba tunaona ya kwamba dhambi ni zinaa tu peke yake. Tunaona dhambi ni wizi tu peke yake. Dhambi ni ulevi tu peke yake, na dhambi nyingine ambazo tunazijua. Sio kwamba hizo sio dhambi, ni dhambi. Lakini ukweli ni kwamba mwenye kipimo cha utakatifu na mwenye kipimo cha dhambi ni Mungu mwenyewe. Pamoja na kwamba hizo tunazifahamu zinaonekana, kuna nyingine hazionekani. Ukisoma kitabu cha Samueli utagundua hivi, Samueli aliwaambia Waisraeli ya kwamba mimi nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kuto kuwaombea ninyi. Kumbe kuna dhambi ya kuto kuwaombea watu. Lakini ni nani ambaye anajua ya kwamba unaweza ukatengwa kanisani kwa kuto kumwombea mtu mwingine? Samueli anasema kuto kumwombea mtu ni dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuongoza sasa wakati wa ukimya wa Mungu anakuhimiza ya kwamba fanya maombi ya toba. Inawezekana kuna namna, kuna kitu ambacho ulitakiwa ukifanye na haukukifanya. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuhimiza fanya maombi ya toba. Kwa hiyo unapofanya maombi ya toba inakuweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Na faida mojawapo ya kufanya maombi ya toba ni kwamba ndani ya maombi ya toba unaufanya moyo wako uwe katika hali ya unyenyekevu. Labda kama sijakupa faida nyingine, ngoja tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23. Kuna injili kwenye Injili ya Mathayo pale kuna jambo ambalo ninatamani nikupatie uweze kulielewa alafu tuendelee. Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 37 inasema hivi: Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukukusanya pamoja, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Lakini hamkutaka. Hawa Mungu alikuwa anaongea na mji wa Yerusalemu, anawaambia nilitaka nikukusanye wewe Yerusalemu pamoja na watoto wako, kama vile mtu anavyokusanya, kama vile kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Manake ni ya kwamba kuna namna ambayo Mungu anataka akusaidie, lakini unakuwa hauko tayari kupokea msaada wa Mungu. Na wakati mwingine huu msaada wa Mungu unaweza kuwa ni jambo la kawaida kabisa kwenye maisha yako. Kwa kuwa utayari wako haupo, Mungu anaamua kukuacha. Ndio maana katika mazingira hayo Roho Mtakatifu atakuhimiza kufanya maombi ya toba kila mara. Na unapoona ya kwamba umetubu leo, umefanya maombi ya toba, kesho tena ikarudi, usiseme kwamba jana niliomba maombi ya toba, leo nisifanye. Inawezekana kuna namna ambayo Mungu anaendelea kushughulika na hiyo toba kutokana na yale maombi ambayo unayafanya. Kuna vitu ambavyo vinampa Mungu uhalali wa kushughulikia jambo linalokusumbua.
Ukisoma kitabu cha Nabii Daniel sura ya 9, unaweza ukaisoma yote. Unaona namna ambavyo Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu aligundua ya kwamba muda wa wao kukaa uhamishoni Babeli ulikuwa umekwisha, kwa sababu ilikuwa ni miaka 70. Daniel akaanza kufanya maombi ya toba pale, akawa anasihi kwa Mungu, anasihi kwa Mungu. Lakini tunaona kilichotokea baada ya Danieli kumwomba Mungu kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9. Nataka nisome mstari wa 30, mstari wa 21 na 22. Sura ya 9 ya kitabu cha Daniel. Nataka tuone pale faida ya maombi ya toba ni nini. Ili kwamba unapofanya maombi ya toba usiishie tu kusamehewa dhambi, lakini pia kuna jambo lingine la nyongeza ambalo linakuwepo pale. Kitabu cha Nabii Daniel sura ya 9 mstari wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema, nami nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata utaona Nabii Daniel alikuwa anapewa taarifa na malaika Gabriel juu ya kilichokuwa kinaendelea kwenye maombi aliyokuwa anayafanya. Yeye alikuwa anaomba maombi ya toba, ikiwezekana warudi kwenye nchi yao. Lakini katika maombi yale ya toba, Mungu hakujibu habari ya wao kurudi kwao. Mungu alimtuma malaika ili ampe ufahamu. Ufahamu juu ya jambo gani? Juu ya jambo alilokuwa analiombea. Kumbe faida ya maombi ya toba ni kwamba yanakupa nafasi ya kupata ufahamu wa mambo ambayo huyajui. Inawezekana unapitia kwenye hali ya ukimya, hujui kitu gani kimetokea. Katika maombi ya toba, Mungu anaweza akakupa neema ya kujua shida iliyopo nyuma yake ni nini. Wengine mko kwenye hali ya ukimya, inawezekana kwa sababu ya vita ya kiroho iliyoko kati ya madhabahu ya kuzimu na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa unapoingia kwenye maombi ya toba, inafungua mlango wa Mungu kuanza kukueleza nini kinachosumbua na kitu gani kinachohitajika kufanya. Usijisikie vibaya kwenda mbele za Mungu kufanya maombi ya toba na rehema na kuomba msamaha. Ni afadhali uende ukaombe rehema na toba kuliko kutokufanya hivyo, kwa sababu kutokufanya maombi ya toba wakati mwingine pia ni hali ya kutokuwa na unyenyekevu na hali ya jeuri. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni vyema ulikumbuke unapokuwa kwenye hali ya ukimya. Fanya maombi ya toba kila mara unapohimizwa na Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye wakati wa ukimya wa Mungu ni kwamba ongeza juhudi katika kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Ongeza juhudi katika kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Hilo ni jambo la pili ambalo tunaliona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 25. Ongeza juhudi katika kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Biblia inasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tunapoongea habari za ibada ya mikusanyiko, ni swala la kukusanyika pamoja. Na hapa ningependa niongee kasumba ambayo Wakristo wengi wanayo katika siku za leo ambazo teknolojia imeongezeka. Kwa mujibu wa teknolojia sasa hivi unaweza ukashiriki ibada ukiwa huko nyumbani kwa njia ya television. Kuna watu wanafanya ibada mubashara kupitia television, wengine kupitia mitandao ya kijamii, na hiyo imewafanya wengi walemae majumbani. Wengine wanaacha kutoka majumbani kwenda kwenye nyumba za ibada kwa maana ya makanisa. Na ukimuuliza anakwambia mimi ibada huwa ninazifanyia nyumbani. Nataka nikwambie ndugu yangu, hata kama mimi ambaye ninakuletea ujumbe huu kwa njia ya television na radio nakuletea kwa njia hizi, lakini haimaanishi ya kwamba huduma za radio na television zinachukua nafasi ya kanisa au nafasi ya ibada za mikusanyiko. Hapa tunachokifanya, tunachochea moto ndani yako, tunakuhimiza vitu fulani vya kiimani na vya kimungu, ili kutokea hapa sasa uendeleze ibada. Ibada za kwako binafsi endelea nazo, ibada za kwenye mikusanyiko endelea nazo, Lakini usije ukaacha ibada za mikusanyiko eti kwa sababu kuna ibada mubashara kupitia mtandao au kupitia television. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waibrania anatuambia hivi, tusiache kukusanyika pamoja. Na katika kipindi cha ukimya wa Mungu, mara nyingi sana mtu huwa na maswali mengi sana, kwa nini hali imekuwa hivi? Mbona mimi sisogei? Mbona kama vile Mungu ameniacha? Mbona kama vile Mungu amenisahau? Unakuwa una maswali mengi sana kuliko majibu. Njia mojawapo ya kukusaidia ni kwamba usijifungie chumbani kwako peke yako. Ni kweli unafanya ibada ukiwa peke yako ni sawa, unafanya maombi ukiwa peke yako ni sawa, lakini wakati wa ukimya wa Mungu jifunze kukutanika na watu wengine. Fanya ibada pamoja na watu wengine. Unajua maana yake ni nini? Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto hivi ya kwamba ninyi mnapokutana kuna mwingine ana zaburi. Zaburi maana yake ni nyimbo au tenzi. Kuna mwingine mkikutana ana mafunuo, mwingine mkikutana ana hili. Maana yake ni kwamba tunapokutana kwenye ibada za pamoja, kuna ambaye atakuja na nyimbo ambazo Roho Mtakatifu amempaka mafuta kwa ajili ya jambo hilo. Wakati mwingine majibu ya maswali ulionayo yanaweza yakawa kwenye ibada, labda kwa njia ya wimbo tu unaoimbwa na mwimbaji au na kwaya fulani. Wakati mwingine unaweza ukaja kwenye ibada ukakutana na ushuhuda wa namna ambavyo Mungu alimsaidia mtu mmoja kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, na ukajikuta ule ushuhuda umekujenga kwamba kama fulani Mungu alimsaidia kwa namna hii, basi na mimi Mungu kumbe anaweza akanisaidia kwenye eneo ambalo nimekwama. Kwa hiyo lengo la kukusanyika kwenye ibada, ni kweli tunakusanyika kwenye ibada kuja kumfanyia Mungu ibada, ni vizuri, lakini njia nyingine au sababu nyingine mojawapo ya kuingia kwenye ibada ni kwa ajili ya kujengana, ya kwamba mimi ninakuja na kipawa, labda mimi ni mwalimu au nina mafunuo fulani au nina uimbaji fulani au nina neno fulani, ninapolitoa ndani ya kusanyiko linawasaidia watu ambao wanapitia kipindi cha ukimya wa Mungu kwenye maisha yao. Sasa fikiria wakati ambapo wengine wanatoa shuhuda namna ambavyo Mungu amewavusha, namna ambavyo Mungu amewasaidia, wewe hauko ibadani, uko nyumbani, umejifungia nyumbani peke yako. Sio rahisi kupata huo msaada ambao Mungu ameukusudia. Ni vyema ujifunze, na ninakuhimiza kabisa mahali popote ulipo ya kwamba ni lazima na ni vyema uhakikishe kwamba unatenga muda wa ibada kwenye ibada za mikusanyiko. Zinaweza zikawa ni ibada za kusifu na kuabudu, zinaweza zikawa ni ibada hizi za Jumapili, ibada za katikati ya wiki, ibada za mafundisho, ibada za maombi, vyovyote zitakavyokuwa, maadam ni ibada za mikusanyiko, hakikisha ya kwamba unaongeza juhudi kuhudhuria kwenye hizo ibada. Kuna vitu Mungu hatasema na wewe ukiwa chumbani. Kuna vitu Mungu atasubiria uingie kwenye kusanyiko ili aseme na wewe, ili akuonyeshe uweza wake ulivyo. Kwa hiyo unapoingia kwenye kusanyiko, Mungu anaachilia jambo ambalo wewe limekusumbua, na unaona ya kwamba lile jambo ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa kwako, ni aidha Mungu analiondoa au Mungu anaonyesha uweza wake ulivyo mkubwa. Tatizo linaendelea kuwepo, ni sawa, lakini imani yako kuhusu Mungu juu ya tatizo hilo, hiyo imani inaongezeka na inakuwa kubwa zaidi. Maana yake ni kwamba tatizo litaendelea kuwepo, lakini uweza wa Mungu ndani yako utaendelea kuonekana kuwa mkubwa zaidi kuliko shida ambayo unaipitia. Nataka nikupe mapumziko mafupi, alafu baada ya muda tutarudi tuendelee na mambo mengine ya kufanya. Bado na kama mambo mawili hivi katika kipindi cha leo ambayo nataka nikushirikisha ili uweze kujua ni kitu gani cha kufanya unapoona Mungu amekunyamazia. Asante.
Mtazamaji na msikilizaji, karibu tena tuweze kuendelea na sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ambacho tunaangalia mambo ya kufanya katika kipindi cha ukimya wa Mungu. Nimekuambia jambo la kwanza ni kwamba unapoona ya kwamba Mungu amekunyamazia, usiache kufanya maombi ya toba kila mara unaposikia kuhimizwa kufanya hivyo ndani yako. Lakini jambo lingine la pili ni kwamba ongeza juhudi katika kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Jambo la tatu ambalo ninatamani nikushirikishe ni hili hapa hivi. Linasema tumia mbinu ya kuomba kwa kunena kwa lugha ili kujijenga nafsi yako. Tumia mbinu ya kuomba kwa kunena kwa lugha ili kujijenga nafsi yako. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Naomba nianzie mstari wa pili ili iweze kupata picha nzuri zaidi. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali yeye ahutubuye hulijenga kanisa. Jambo la kufanya lile la pili nilikuambia kwamba jitahidi kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Ukihudhuria ibada za mikusanyiko utakuta hotuba kwa maana ya mahubiri, utakuta shuhuda, watu wakieleza vitu ambavyo Mungu amevitenda kwenye maisha yao. Zile hotuba na shuhuda, moja ya kazi zinazofanyika pale ni kujenga watu wanaosikiliza. Hiyo ni kazi mojawapo ya shuhuda. Maanake tunapomshuhudia mtu kile ambacho Mungu amekitenda, tunataka ya kwamba imani yake ijengeke kutokana na kile ambacho Mungu amekitenda kwetu sisi. Lakini kwa jambo hili ninakwambia tumia mbinu ya maombi ya kunena kwa lugha ili kujijenga wewe nafsi yako. Na Biblia inatuambia hivi, mtu anayenena kwa lugha hasemi na watu, lakini anajijenga nafsi yake. Kwa hiyo kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu na umepewa neema ya kunena kwa lugha, kwa sababu mojawapo ya ishara au dalili ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja ndani yako na umejazwa Roho Mtakatifu, mojawapo ya ishara ni uwezo wa wewe kunena kwa lugha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na hii ni mbinu ambayo ningependa uielewe vizuri, ya kwamba kama umejazwa Roho Mtakatifu, hakikisha unatumia muda mwingi wa maombi kufanya maombi ya kunena kwa lugha. Mtume Paulo anatuambia unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Ndani ya kunena kwa lugha, labda tuone kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8:26, neno la Mungu linatuambia kitu fulani pale kizuri. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake ni kwamba unapoomba kwa kunena kwa lugha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anachukua yale mambo yaliyokuumiza. Unakuwa kuna kazi mbili. Kwanza ni kukujenga wewe nafsi yako, lakini kazi nyingine inayofanyika ni kwamba Roho Mtakatifu anachukua yale mambo ambayo yanakusumbua, kunena au kuomba mbele za Mungu kwa kiwango ambacho unatakiwa uombe. Kwa mujibu wa mstari huu, huu mstari haukatai kwamba sisi hatujui kuomba, lakini huu mstari unatuambia kwamba hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Ni kweli unaomba sawa, lakini inawezekana unaomba kwa namna ambayo hupaswi kuomba. Kwa nini? Wakati mwingine unaweza ukajikuta ya kwamba unaomba maombi ya kukemea wakati ambapo ulitakiwa kuomba maombi ya kufanya toba, au ulitakiwa kuomba labda maombi ya kunena kwa lugha, au ulitakiwa kuomba maombi labda ya kuachia damu ya Yesu Kristo, au ulitakiwa kuomba labda maombi wakati mwingine yaliyoambatana na machozi. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha na Roho Mtakatifu akachukua nafasi hiyo, Biblia inatuambia ya kwamba yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake ni kwamba ndani yako sasa Yanakuwepo mambo ambayo Roho Mtakatifu anayabeba kiasi ambacho wewe mwenyewe ungesema uyatumie kwa lugha za kawaida usingeweza kusema. Unajua kuna hali ambazo mtu unapitia na hata ukijaribu kuwaeleza watu wengine wanaweza wasikuelewe. Unapita kwenye wakati mgumu kiasi ambacho hata jamaa zako, hata ndugu zako, wakati mwingine hata mpaka mwenzi wako, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, unajaribu kumweleza hali unayoipitia na unaona kabisa yuko mbali na wewe. Vitu hivyo huwa vinakaa ndani ya mtu, na Roho Mtakatifu anapokuja kuvichukua anavipeleka kwa namna ambayo Biblia inasema ya kwamba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maanake ni kwamba ni maneno ambayo katika lugha zetu za kawaida, katika maneno yetu ya Kiswahili hayawezi kubeba uzito wa kile unachokipitia. Roho Mtakatifu anachukua, anayapeleka kwa Mungu. Na hapo ndipo tunapoona kwamba Roho Mtakatifu anaomba kwa namna inavyopaswa. Ukisoma mstari wa 27 unaona kwamba ye Roho Mtakatifu anaomba kwa namna ambayo Mungu anaitaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaijua nia ya Roho au nia ya Mungu ilivyo. Anaomba kulingana na namna ambavyo Mungu anataka. Inawezekana unapitia changamoto kubwa na umekuwa ukiomba maombi mengine. Sio vibaya kuomba maombi hayo, lakini kwa kuwa nimekuja kukupa ujumbe huu, ninatamani utumie mbinu ya maombi ya kunena kwa lugha ili kuijenga nafsi yako. Unaponena kwa lugha unaijenga nafsi yako, lakini pia unaponena kwa lugha Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kuyabeba maombi yako na kuyaeleza kwa kiwango ambacho maneno ya kawaida hayawezi kubeba. Kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha wakati wa ukimya wa Mungu, usitumie muda mwingi sana kunena, kuongea kwa Kiswahili au kwa lugha unayoifahamu. Tumia muda mwingi kuomba maombi ya kunena kwa lugha. Ndani ya maombi ya kunena kwa lugha nafsi yako inajengwa, lakini pia Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kukuombea kwa namna inavyo. Hiyo ni mbinu ya tatu. Nataka nikupe mbinu nyingine ya nne. Mbinu ya nne inasema hivi: tafuta watu au kikundi cha watu wa kuomba nao. Tafuta kikundi cha watu wa kuomba nao pamoja. Tafuta kikundi cha watu wa kuomba nao pamoja. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu wakati mwingi kwenye ukimya wa Mungu na wakati ambao Mungu anakuwa amekunyamazia, wengi, sijajua, lakini kwa uzoefu mdogo nilionao kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu, hata kiwango cha maombi huwa kinashuka. Kama ulikuwa unaweza ukaomba kwa nusu saa, wakati wa ukimya wa Mungu ni vigumu kuomba hiyo nusu saa. Unaweza ukajikuta unaomba dakika 15. Dakika 15 unaziona ni kama vile umeomba miaka 10 kwa sababu ya hali ya ukimya wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba maombi yako binafsi yanakuwa unayaomba kwa shida sana, ni kama vile unaomba halafu yale maombi yanagonga ukuta halafu yanakurudia. Sasa ili kushughulika na jambo hilo, njia mojawapo ya kukusaidia ni kutafuta kikundi cha watu wanaoomba ili uweze kuomba nao pamoja. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20. Tutapata picha fulani nzuri pale. Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 19: tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Kwenye hili jambo la nne, msisitizo tunaouweka ni kwamba uwe kwenye kikundi cha maombi cha watu ambao mtakuwa mnaomba pamoja. Kwenye lile jambo la pili la mikusanyiko ya ibada, sio lazima ziwe ibada za maombi. Zinaweza zikawa ni ibada za kawaida tu. Nimekwambia zinaweza zikawa ni ibada za kusifu na kuabudu, ibada za mafundisho, vyovyote vile.
Lakini kwenye hii tunahimiza kiwe ni kikundi cha watu ambacho muda mwingi mnautumia kwa ajili ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ukimya unakuwa wewe uwezo wako wa kuomba ni mdogo. Ukitumia mbinu hii ya kuwa kwenye kikundi cha maombi, utakutana na watu wengine ambao Mungu hajawanyamazia. Wao nafasi yao ya kuomba ni kubwa. Unashangaa tu mkianza kuomba nao pamoja, wenzako wamezama, wakati ambapo wewe ni mkavu, wenzako walishazama tayari, wanabubujika. Lile bubujiko linaweza likakuambukiza na wewe ukajikuta ya kwamba mzigo wa kuomba au ile shauku ya kuomba iliyokuwa imekatika inarudi tena. Na Yesu anasema hivi, wanapokutanika wawili au watatu, na mimi niko papo hapo katikati yao, ya kwamba tafuta kikundi cha watu watatu au zaidi ili muweze kuwa mnaomba pamoja. Na kuna sababu kadhaa ambazo ziko pale kwamba mnapoomba pamoja kuna nguvu fulani ya pamoja ambayo inatengenezwa katika ulimwengu wa roho, na hiyo mbinu ya pamoja inayotengenezwa katika ulimwengu wa roho inakwenda kuvuruga na kuharibu kila aina ya nguvu zote za giza ambazo zimekuwa zikihusika katika kukushambulia wewe. Labda nikupeleke kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32, tuweze kuona jambo lingine pale la kujifunza. 32 Kumbukumbu la Torati na ule mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 32:30. Mmoja angefukuzaje watu 1000? Wawili wangekimbizaje watu 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza? Kama Bwana asingaliwatoa? Mtumishi wa Mungu Musa hapa alikuwa anajaribu kueleza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema hivi, mmoja anaweza akafukuza watu 1,000, lakini wawili wanaweza wakafukuza watu 10,000. Sasa kwenye hesabu zetu za darasani, kama utakumbuka, utagundua hivi kwamba kama mmoja ni sawasawa na 1,000, maana yake mbili ni sawasawa na 2,000. Hizo ndivyo hesabu zetu za kawaida zilivyo. Lakini kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatuambia hivi, mmoja anafukuza watu 1,000, lakini wawili watakimbiza watu 10,000. Manake ile nguvu ya watu wawili inazidishwa mara 10 zaidi. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20 ambayo inasema wanapokusanyika wawili watatu, kilichokuwa kinatafutwa hapa ni uwezo wa kukimbiza nguvu za giza. Wakikusanyika watu wawili au watatu, Musa anatuambia mmoja akiwa peke yake anaweza akakimbiza maadui 1,000. Nakumbuka maadui tunaowasema hapa katika ulimwengu wa roho ni majeshi ya pepo wabaya. Kwa unapokuwa unaomba mwenyewe kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unaweza ukakimbiza majeshi ya pepo wabaya, mapepo 1,000. Mkiwa wawili kwa mujibu wa hesabu hii, manake mnaweza mkakimbiza mapepo 10,000. Mkiwa watatu, nadhani mtakimbiza mapepo mangapi? Tunazidisha ile 10,000 mara 10, tunaiona inakuwa ni 100,000. Sasa labda nikupe mlinganyo huu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 utaona Yesu akiwa ameenda kwenye nchi ya Wagerasi, alikutana na mtu aliyekuwa na mapepo, na alipouliza aliuliza, we ni nani? Lile pepo lililokuwemo lilisema neno legion. Legion lilikuwa ni neno la Kirumi la kijeshi, lilikuwa linatumika kuelezea kikosi cha askari kinachoanzia askari 2,000 mpaka 5,000. Legion ndio maana yake. Sasa Yesu Kristo katika kuwaeleza wanafunzi anawaambia wanapokutanika wawili au watatu, alikuwa anamaanisha ya kwamba wakiwa wawili au watatu, kumbuka wawili kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wawili wanakimbiza watu 10,000. Kwa hiyo mnapokuwa watu wawili mnakimbiza mapepo 10,000. Na kwenye lile neno legion tunaloliona kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, Legion maana yake ni jeshi, kikosi cha watu cha askari kuanzia 5,000, kuanzia 2,000 mpaka 5,000. Kama mkiwa watu wawili, maana yake mnaweza mkafukuza mapepo 10,000. Maana yake vikija vikosi viwili vya mapepo vyenye mapepo 10,000 bado mna uwezo wa kuvipiga. Nataka kusema hivi, wakati wa ukimya wa Mungu, shetani atahakikisha kwamba anakusanya mapepo yote anayoyajua ya kushambulia, ili uachane na imani yako kuhusu Mungu, ili umuone Mungu ya kwamba ameshindwa kukusaidia, na atafanya kila linalowezekana. Utakutana na mashambulizi ya kila namna, ya kila namna. Sasa ukiwa peke yako, hayo mashambulizi ni vyepesi kukuathiri, lakini mnapokuwa kundi la watu wawili watatu, mnafanya maombi, maanake mashambulizi yatakayoletwa hayataletwa tu kwa mtu mmoja, yataletwa kwa watu wawili, watatu, wanne, watano wanaoomba. Na kwa sababu hiyo mkikusanyika sasa na ninyi mkiachilia nguvu hiyo katika maombi, mnakuta kwamba ule mkusanyiko mlionao wa kimaombi kama kikundi unakwenda unaathiri majeshi ya pepo wabaya ambayo ni mengi zaidi kuliko ambavyo ungeomba mtu mmoja. Na hili ni jambo ambalo limewaathiri watu wengi sana. Limewaathiri watu wengi sana. Kwa wale waliosoma historia mtakumbuka msemo huu ya kwamba wale waliotoka nchi za magharibi walipokuja kwenye nchi zetu za Afrika walikuja na sera ya kwamba acha tuwagawanye ndipo tuwatawale. Na shetani naye anacheza mchezo huo huo, anahakikisha ya kwamba anakubana, unabaki peke yako, na ukiwa peke yako inakuwa ni vyepesi yeye kukushambulia. Nimeipata wapi hiyo hoja? Nataka tuiangalie kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura 17 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: zaidi ya hayo, Ahitofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitatoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Hizi ni habari za Daudi wakati kijana wake Absalomu akitaka kumpindua, ili ya kwamba Absalomu awe mfalme wakati Daudi akiwa bado ni mfalme, akiwa hai. Daudi akakimbia akaenda huko na huko, na wakati Absalomu akiwa anafanya utaratibu wa kuimarisha ufalme wake, akakumbuka ya kwamba ana rafiki, baba yake Daudi alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Ahitofeli. Na huyo Ahitofeli alikuwa ni mtu mwenye mashauri mazuri mno. Absalomu akaenda kwa Ahitofeli akamwambia, naomba unipe ushauri wako. Sikiliza ushauri wa Ahitofeli. Alisema ya kwamba nitamsubiri wakati ambapo atakuwa amechoka na mikono yake itakapokuwa dhaifu. Lakini mbinu aliyokuwa anaitaka pale Ahitofeli, alijua ya kwamba Daudi huwa anazungukwa na wapiganaji au askari wengi. Kwa hiyo huwezi kumpiga Daudi hata kama amechoka, hata kama mikono yake ikiwa dhaifu. Maadamu yuko katikati ya watu wengi huwezi kumpiga. Kwa hiyo Ahitofeli akatoa ushauri huu ya kwamba nitaenda niwatie hofu walioko pamoja naye ili wakimbie, halafu mfalme abaki peke yake. Akibaki peke yake ndipo nitakapompiga. Maana yake ni shetani atatafuta kila aina ya mbinu kuhakikisha ya kwamba umebaki peke yako, na ukishabaki peke yako atakushambulia. Tafuta watu watatu wanne, muwe mnaomba. Mnaweza mkawa mnaombea mahitaji na shida za watu wengine, ni sawa, lakini hakikisha ya kwamba hauombi ukiwa peke yako, kwa sababu inawezekana hicho unachokipitia kuna majeshi ya pepo wabaya yanakisukuma. Kwa hiyo unapoomba ukiwa peke yako inaweza ikawa ni vigumu kwako wewe kupenya. Tafuta watu wengine wa kuomba nao, tafuta wapiganaji wengine, ili ya kwamba wabebe huo mzigo pamoja nao, ili ya kwamba yale mashambulizi mnayoyaachilia katika ulimwengu wa roho yasiwe mashambulizi yanayotokea kwa mtu mmoja, Yaani ni mashambulizi yanayotokea kwa kikundi, yanayotokea kwa kikosi. Yakitokea kwa kikosi yatakuwa na madhara makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, katika ufalme wa giza. Lakini unapobaki peke yako itakuwa ni vyepesi kwako kupigwa. Ahitofeli anamwambia hivi, mimi nitamsubiria baba yako Daudi akiwa amechoka na mikono yake ikiwa dhaifu. Swala la mtu kuwa dhaifu au kuwa amechoka sio shida. Shida ni watu gani waliomzunguka. Na hapo tunaona jambo la kujifunza ya kwamba kumbe kuna ushindi ambao tunaupata sio kwa sababu wewe mtu mmoja ni mtu hodari. Kuna ushindi ambao unaupata kwa sababu ya watu ulionao kwenye mapambano. Wakikuacha peke yako, ndugu yangu, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwenye eneo hilo. Ngoja nikupeleke tena kwenye kitabu hiki hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 14. Nataka nisome. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupelekwa kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huu kusema, mwekeni Uria mbele ya watu wenye vita vikali, kisha ondokeni, mwache ili apigwe akafe. Hizi ni habari za Daudi na Uria. Baada ya Daudi kumchukua mke wa Uria na kulala naye, na akagundua kwamba mke wa Uria alibeba ujauzito baada ya Daudi kulala naye. Akamtoa Uria vitani, akamleta nyumbani, akamfanyia kila aina ya sherehe ili ikiwezekana Uria aende nyumbani kulala na mke wake ili isingiziwe kwamba ile mimba ilikuwa ni ya Uria, kumbe ilikuwa ni ya mfalme. Mbinu zote ziliposhindikana, Daudi aliandika waraka. Sasa Daudi maisha aliyokuwa nayo yalikuwa ni maisha ya vita muda wote. Na aliamini ya kwamba ili ushinde vita hauhitaji mtu mmoja. Hawakuwa na sera ya jeshi la mtu mmoja. Walikuwa wanaamini ya kwamba ili ushinde vita lazima uwe ni muunganiko wa kikosi. Muunganiko wa kikosi maana yake ni kwamba ni muunganiko wa mtu zaidi ya mmoja. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Daudi akamwambia Yoabu ambaye alikuwa ni kamanda wa jeshi lake, anamwambia nendeni eneo lenye vita vikali, mkifika pale mwekeni Uria mbele, halafu fanyeni nini? Mwacheni apigwe afe. Kwa hiyo Uria alipigwa akafa, sio kwa sababu Uria hakuwa hodari wa vita. Na lazima ujue Uria ni mtu gani. Uria alikuwa Mhiti bwana. Wahiti walikuwa ni watu hodari wa vita, kiasi ambacho pamoja na kwamba hakuwa Mwisraeli, Daudi aliamua kumchukua awe mpiganaji kwenye jeshi lake, mfalme Daudi. Lakini Uria alipigwa akafa. Shida ilikuwa ni nini? Aliachwa akiwa peke yake. Na wewe kwenye wakati ambao Mungu amekunyamazia, usibaki peke yako. Tafuta watu wa kuomba nao. Iko nguvu ya kukusaidia unapokusanyika na watu wengine. Unapokutana na wengine, mikono yako inatiwa nguvu. Unapokutana na wengine, unaimarika pia. Unapokutana na wengine, unatiwa hamasa pia. Ukiwa peke yako unaweza ukaona ni shida kubwa kuomba, lakini unapokutana na wengine ukaona juhudi walionayo katika kuomba, inaamsha ari pia na nia ndani yako kwamba kumbe huyu anaomba, unakujikuta na wewe unatiwa nguvu. Nataka nimalizie ujumbe huu na kitabu cha Mithali sura 24. Nimalizie ujumbe huu na nikuache upumzike. Mithali 24 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Na mimi nataka nikwambie, inawezekana umepita katika mazingira magumu ya Mungu kukunyamazia na nguvu zako zimepungua. Usiogope, rudi tena kwa Mungu. Mwambie Mungu akujaze nguvu tena, ili ya kwamba upite vizuri kwenye hicho kipindi cha ukimya wa Mungu. Kumbuka wakati mwingine ukimya wa Mungu haimaanishi tu kwamba umekosea. Wakati mwingine Mungu anakuwa kimya tu kwa sababu anaiandaa kesho yako vizuri, anaiandaa hatima yako vizuri. Kwa hiyo anachokifanya anakunyamazia ili aendelee kuitengeneza hatima yako vizuri. Sasa wakati ukiwa unasubiria kufika kwenye hatima yako iliyo nzuri, jifunze kumwambia Mungu akutie nguvu ili usije ukazimia wakati wa taabu. Nataka nikuombee katika siku ya leo ninapohitimisha ujumbe huu, ili ya kwamba Mungu akutie nguvu wakati ambao ye Mungu anakuwa amekunyamazia. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyo ambaye amekuwa akisikiliza na huyo ambaye amekuwa akitazama. Na mimi nimetumia ujumbe huu na kinywa hiki kusema naye.
Na katika siku ya leo ninaomba kwa ajili yake ya kwamba wako ambao umewanyamazia kwa sababu nyingi, wengine wamewanyamazia kwa sababu hawajaitii sauti yako. Ninaomba rehema na toba na msamaha kwa niaba yao na kwa ajili yao, ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo uwatakase na kuwasafisha. Lakini ninachokusii Baba, ninaomba ya kwamba hata kama umenyamaza, jifunue kwao, wakuone, wauone uweza wako na uwepo wao kati yao, uwepo wako kati yao. Hii itawasaidia kutiwa moyo ya kwamba hata kama Mungu amenyamaza, lakini yuko pamoja nami. Fungua macho yao ya ndani Baba, wapate kukuona katika kipindi cha ukimya. Na ninaomba ya kwamba uwavushe, siombi ya kwamba waendelee kukaa katika kipindi hiki cha ukimya, na sio maombi yangu ya kwamba Baba Mungu wanyamazie watu, maana ni kipindi kigumu. Sisi ni wanadamu, tumevaa mwili, hatuwezi kubeba hali ya ukimya wa kwako Baba. Ninaomba ya kwamba huyu ambaye umemnyamazia, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mkono wako Baba Mungu ukapate kutenda makuu. Achilia mkono wako Baba Mungu umfungulie njia. Achilia mkono wako Mungu ukapate kufungua milango iliyofungwa mbele yake, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zije nyakati za kufurahishwa, zije nyakati za kuburudishwa, zije nyakati za kuponywa, zije nyakati za kuinuliwa, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru nikiwaweka mikononi mwako ya kwamba neema yako iwe pamoja nao na uwasaidie katika jina la Yesu. Amen. Na ninapenda nikupe maelekezo kidogo namna ya kutupata. Kipindi hiki cha Jamii na Maadili kinapatikana katika televisheni yetu ya Sibuka ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam. Namna ya kutupata, nenda kwenye orodha ya channel mpaka mwisho pale utakutana na orodha, utakutana na kitu kimeandikwa Other Channel. Ukibofya Other Channel utakutana na channel ya kwanza imeandikwa 001, ile inaitwa Sibuka. Weka pale, utakuta vipindi vyetu vinaendelea. Na ratiba ya vipindi hivi ni siku ya Jumatano kuanzia saa 5 mchana, saa 5 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Narudia, vipindi vyetu vinaanza saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na kinarudiwa siku ya Jumamosi saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 mchana. Usiwe mchoyo, haya maarifa ambayo unayapata washirikishe na wengine, waambie kwamba huwa kuna kipindi fulani ambacho Mungu anakitumia kuwajenga watu. Na ninapomalizia, naomba nikupatie mawasiliano. Inawezekana unataka kujua namna au unataka maombi, unataka ushauri na unataka kujua namna ya kuwasiliana nami. Namba ya simu nilionayo ni hii hapa, nataka nikutajie 0767 77 76 17. Narudia 0767 77 76 17. Na kutakia baraka za Bwana Mungu katika maisha yako. Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukuhifadhi. Bwana awe mfadhili wako na Bwana awe mdhamini wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Ubarikiwe.
EAGT.